Natambua utakuwa unafahamu kuhusiana na moja kati ya habari ambazo zilikuwa zinasambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii za mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amewataka Watanzania kuvaa sura ya ujasiri kupigania hatima ya maisha yao badala ya kuwategemea viongozi wanaojali maslahi yao binafsi. Mbowe ameyasema hayo siku ya Alhamisi Julai 11, 2024 kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika eneo la soko ya Manyema mjini Moshi katika mwendelezo wa operation ya Plus 255 kanda ya kaskazini. Watanzania wenzangu, tukitegemea miujiza yoyote kwa viongozi waliopo madarakani tumeliwa, kwa sababu tuna viongozi wengi hewa, hawajali shida za wananchi. Nchi yetu ina matatizo makubwa mawili. Kwanza, Watanzania tulio wengi hatuna hasira na maisha yetu. Pili, kwa muda mrefu tumewaheshimu tukawamudu viongozi wanatutesa katika maisha, lakini chanzo cha mateso hayo hatujui kinasababishwa na kitu gani. Mbowe amesema Watanzania ni lazima wabadilike kwa kuwa na hasira na maisha yao kwa kupinga mambo yasiyokubalika kama wanayofanya Wakenya ili wawe na unafuu wa maisha. Katika mkutano huo, Mbowe amehoji wingi wa mashangingi kwenye misafara ya viongozi huku akisema ni anasa na matumizi mabaya ya fedha za umma. Msafara wa viongozi una mashangingi 20, 30, 40. Bila Watanzania kuvaa sura ya ujasiri, maisha yetu yanaendelea kuwa magumu. Serikali inafanya matumizi ya anasa. Ni hivi, kiongozi wa nchi, waziri, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya hajui kulipa kodi ya nyumba, hajui kulipa umeme, analipa kwa kodi yako, maji nyumbani kwake analipiwa, akikaa ofisini analipwa mshahara, akitoka kukagua shule analipwa posho. Huyu mpaka vinywaji nyumbani kwake analetewa kama zawadi. Mbowe amesema wakati wa Tanzania wanalia maisha ni magumu, viongozi wao wanaishi kama wapo peponi. Watu ukiwaambia wananchi maisha yamebana hawaelewi kwa sababu wanaishi peponi. Wana magari ya bei ambayo hata wafanyabiashara nchi hii hawawezi kununua, wanatembelea wao. Tunasema sawa, mafuta ya magari yao yanawekewa kodi zetu, madereva wao wanalipwa na kodi zetu. Hawa watu wakiwaambia gharama za maisha zimepanda hawaelewi kabisa. Awali mwenyekiti wa Chadema kanda kaskazini Godbless Lema amesema Tanzania ikipata uongozi unaofikiri vizuri itapiga hatua kutokana na utajiri wa rasilimali zilizopo. Mipango yetu mingi haifanikiwi kwa sababu tu hatuna viongozi wanaofikiri vizuri. Mfano, sekta ya utalii ingejengewa mikakati thabiti, ilikuwa na uwezo wa kuzalisha ajira nyingi kwa taifa na kunufaika. Lema amesema hakuna mbinu nyingine ya kufanya katika kukabiliana na jambo hili zaidi ya kuvaa ujasiri, kupiga kura kwa wingi na kulinda katika vituo vya kura wizi usifanyike. Naibu Katibu Mkuu wa Chadema Zanzibar Salum Mwalimu amesema kuhusu kushinda uchaguzi jazo katika mkoa wa Kilimanjaro hawana shaka, ni suala la muda tu. Amesema isingekuwa figisu katika uchaguzi uliopita mwaka 2020, viti vingi vya udiwani na ubunge walistahili kushiriki ili waweze kushinda Chadema. Pamoja na hayo, tusiende kinyume na tusikubali kuendelea kutokea yale ambayo yalitokea mwaka 2020. Mwalimu ambaye ni mwenyekiti wa operesheni ya 255 iliyozinduliwa Kigoma amesema kwa miaka ya hivi karibuni, kwa hususan mikoa ya kanda ya kaskazini imefikia siku 25 ikianzia Karatu. Tunazungumza nchi nzima ili kuondoa ganzi ya miaka 5 iliyopita na turudi kwenye mstari wa kufanya siasa kama ilivyokuwa zamani. Mimi ni Ezekia Mtewere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Angalia Wakenya, watoto wana hasira na viongozi wa serikali. Wakenya wamefika mahali wakasema sasa basi. Hilo jambo naliombea lije Tanzania.
Maandamano wakati mwingine yanaweza yakawa sababu ya kutuma shinikizo, lakini kuna wakati inakuwa sababu ya kurudisha mataifa nyuma na kutengeneza migawanyiko ndani ya jamii ambayo yote hii pia huzorotesha maendeleo.
Wakati mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe akiombea kinachoendelea Kenya na kuna Gen Z kufanyika pia nchini Tanzania. Hayo ameongea wakati akiwa kwenye mkutano wa Hadhara mkoani Kilimanjaro. Lakini katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Dodoma ndugu Jawadu Mohamed, yeye akawataka Watanzania kutofanya maandamano ambayo hayana ulazima, kwani yamekuwa yakirudisha nyuma maendeleo ya nchi nyingi.
Watanzania tunasema ni jamii ya watu wa amani, lakini miongoni mwetu wako waliotufanya maskini. Hatuonekani kuwa na hasira na watu waliotufanya maskini. Hatuonekani kuwa na hasira na watu walioua elimu ya nchi yetu. Hatuonekani kuwa na hasira na wale watu ambao wameua uchumi wa nchi yetu. Angalia Wakenya, watoto wana hasira na viongozi wa serikali, kuanzia rais, makamu wa rais, mawaziri, wabunge. Kenya leo mtu anajificha. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, ni mbunge wa Kenya, akaniambia sasa hivi hatudhubutu hata kutumia magari yetu, tunatumia Vitz. Wabunge wa Kenya walikuwa wote na ma V8, hawathubutu kuyapanda, maanake wakiyapanda watoto vijana wanaona wanachoma nyumba zao, kwa sababu wanafanya maamuzi kwenye bunge lao yanayoumiza maisha ya wananchi wa Kenya. Wakenya wamefika mahali wakasema sasa basi. Hilo jambo naliombea lije Tanzania. Naliombea sana Mungu liwape vijana wa Kitanzania hasira, ujasiri, tuanze kutambua kwamba wanaosababisha ujinga wetu, umasikini wetu, kufeli kwetu na njaa zetu ni viongozi na viongozi wa serikali.
Maandamano yana aina mbili. Yako maandamano kweli ambayo hupelekea mataifa kujisahisha na viongozi kujisahisha. Hayo ni aina fulani ya maandamano ambayo lengo la kuandamana linakuwa unashinikiza mabadiliko ya aina fulani ambayo yanaendana na uhalisia ndani ya nchi yako. Mnahitaji pengine kwa mfano nyongeza ya mishahara, lazima ile nyongeza mnayoitafuta iwe kweli kiwango chenu cha uchumi kinaweza kikatoa gawio la nyongeza kiwango hicho. Kama mnahitaji labda nyumba bora katika nchi, lazima mazingira na uchumi wa taifa lenu uwe na uwezo wa kutoa hicho ambacho mnakidai. Kwa hiyo aina ya kwanza ya maandamano ni yale ambayo kweli huwa kitu ambacho kinashinikizwa huwa ni cha kweli na serikali ikibadilisha sera huwa kinapatikana. Lakini yako maandamano ambayo yanatokana na mihemko ya mabadiliko ya dunia, kwamba watu wanayaona mambo mazuri yako Paris, wanayaona mambo mazuri yako Oslo, wanaona mambo mazuri yako Beijing. Sasa wanatamani yale yaliyoko Beijing ndiyo yawe katika maeneo yao, bila ya kuzingatia kwamba ile Beijing, ile Paris, historia yao, muda wao wa kutafuta maendeleo, nidhamu yao ya kijamii, lakini hata mfumo wao wa kiuongozi ni tofauti na ule mfumo walionao. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba maandamano huwa sio jawabu la kupata mabadiliko, lakini kinacholeta mabadiliko huwa ni tofauti za kimawazo, mara nyingine mijadala mbalimbali, hata mashinikizo. Sio lazima watu waandamane, wafanye vurugu, wauane. Hapana. Maandamano wakati mwingine yanaweza yakawa sababu ya kutuma shinikizo, lakini kuna wakati inakuwa sababu ya kurudisha mataifa nyuma na kutengeneza migawanyiko ndani ya jamii ambayo yote hii pia huzorotesha maendeleo. Kwa hiyo kile cha Kenya, mimi nadhani wa kweli yawezekana kuna mambo na sheria hazikuwa vizuri, lakini uhalisia ni kwamba Wakenya wenyewe wanahitaji kutoa zaidi kwa ajili ya nchi yao, kwa sababu ni taifa ambalo ukisoma takwimu unaona lina deni kubwa. Sasa unalipaje deni? Huwezi kulipa deni kwa kukopa tena, unahitaji kutoza watu wachangie ili mlipe deni. Sasa hatari ni kwamba kama unatoza watu kile ambacho pia hawana, hiyo nayo ni hatari, kwamba unaweza ukahitaji kodi kwa watu, kumbe mazingira ya kiuchumi hayawawezeshi wale watu kuitoa ile kodi. Kwa hiyo ni mambo ambayo kwa kweli serikali zinazohusika pia huwa zinahitaji kutathmini vizuri. Kwa mimi nafikiri maandamano kusema kweli kwa nchi zinazoendelea si jambo zuri, kwa sababu mara nyingi yanarudisha nyuma zaidi, yanarudisha nyuma zaidi kuliko kupeleka mbele zaidi.
Hii ni Mwananchi Digital Updates, mimi ni Hamis. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata ripoti zetu kila wakati. Baki nasi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.